Tanzania National Bureau of Statistics hii ya taifa, alafu na ile ofisi ya takwimu ya Zanzibar, wanao mkataba na Benki ya Dunia kuhusu kuendeleza ubora wa takwimu katika nchi. Kwa hiyo mkataba waliokuwa nao sasa umeingia awamu ya pili. Ndio awamu ya pili hii ndio itakuwa kuanzia mwaka 2022 23 mpaka 26 27. Katika mkataba huu Benki ya Dunia inasaidia hizi taasisi kubwa hizi mbili kuweza kuimarisha takwimu zao katika utoaji katika nchi kwa takwimu kama kawaida. Sasa hii workshop inayofanyika hapa sasa, wanaendelea kujifunza namna ya kuzifanya takwimu za kitaifa hasa zinazotokana na takwimu za kiutawala ziwe bora zaidi. Bora zaidi kwa maana ziweze kuaminika, ziwe kweli, zinazoweza kutoa manufaa kwa nchi na mipango ya nchi na kuwezesha maamuzi ya nchi yasimamie kwenye takwimu zilizo sahihi. Kwa hiyo hiyo ndio lengo sio tu la ya workshop hii, lakini pia ndio lengo la dunia kwamba swala la kutumia takwimu, itumike takwimu kwa usahihi na hakuna mbadala wa takwimu. Na mara nyingi maamuzi yanayofanywa kutokana na takwimu zilizo sahihi huwa ni maamuzi bora. Na kama kutatokea na changamoto kuhusu maamuzi hayo, lakini utaweza kujua hii changamoto inaanzia wapi au imetokana na nini. Kwa hiyo wanachojifunza hawa kwa hizi siku 5 zitakazokuja ni kuendelea kuangalia taratibu mpya ambazo zinatumika duniani kuhusu kuboresha ubora wa takwimu serikali. Kwa hiyo hiyo ndio lengo la hili somo litakalofanyika hapa kwa muda wa siku 5. Sasa mengineo wanachokisema ni kwamba ukitumia tu takwimu zinazotokana na sensa kama tulivyofanya ama na tafiti mbalimbali zinazofanyika, sensa inafanyika kama mara moja katika miaka 10. Inaweza kuwa imeangalia vitu vingi sana, lakini inatakiwa sasa watu wengine watumie vile taarifa za sensa kufanya tafiti zao. Sasa wanapofanya tafiti zao ndio inapokuja kuna tafiti zingine za kiutawala zinatakiwa zifanyike zikawa bora zaidi kuliko inavyokuwa imetafutwa huku na huku, lakini kuifanyia sasa kama iwe bora na iwezeshe kufanya mipango ya serikali katika vipindi vya karibu karibu. Sensa miaka 10, lakini hizi tafiti wanazojifunza inafanyika wakati na wakati inapotakiwa. Sio lazima kwamba baada ya miaka 10 inaweza kufanya kila wakati, ama taasisi nyingine zinaweza kuangalia, lakini mwisho wa siku taasisi hizi mbili ndio zinaangalia ubora wa zile takwimu na kwamba zinapotoka kwa ajili ya matumizi ama ya serikali ama ya taasisi yawe sahihi na watu waweze kufanyia kazi usahihi wa takwimu zile ambazo zinakuwa zimetolewa.
Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali pamoja na kwa niaba ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu, sisi tumepewa majukumu ya kusimamia takwimu pamoja na kukusanya takwimu za kupitia kwenye tafiti mbalimbali. Bahati nzuri kwenye upande wa tafiti tunafanya kazi vizuri sana, lakini kwa upande wa takwimu za kiutawala, za kiuendeshaji za serikali za kila siku bado hatujafanya kazi vizuri, na kwa sababu tumeona kuna kila sababu ya kuziimarisha takwimu hizo ambazo kwa kawaida huwa zinatoka katika ofisi za serikali, taasisi pamoja na wizara. Tumesema tuanzishe haya mafunzo, na mafunzo haya ni endelevu kwa watendaji wa taasisi za serikali kwa ajili ya kuimarisha takwimu za kiutawala au za kiuendeshaji. Ni vyema sana kwamba tunapotoa mafunzo haya, na zaidi tukitoa mafunzo haya yametolewa na kutoka wenzetu wa Uingereza, yataweza kutusaidia kama kuimarisha takwimu ambazo tunazikusanya siku hadi siku. Na tumeanza na sekta tano: sekta ya kilimo, sekta ya afya, tawala za mikoa na serikali za mitaa, pamoja na sekta ya mawasiliano na masuala ya uchukuzi. Na ni muhimu kwa kwetu sisi kama Ofisi za Taifa za Takwimu kuzikusanya sekta hizo ili tuone sasa uchumi Na takwimu na uchumi pamoja na takwimu ambazo zinaashiria viashiria vya kijamii zinakwendaje. Baadaye tutaingiza na sekta nyingine, na nina imani kwamba zitasaidia katika kuimarisha hizo takwimu ambazo zitaweza kutumika katika kutoa maamuzi yanayoakisi takwimu zilizopo kwa wakati husika. Takwimu za kilimo zimekuwa ni nzuri, lakini bado tunahisi kwamba kuna nafasi ya kuziimarisha ili tupate takwimu ambazo zenye tija katika kutoa maamuzi. Na takwimu hizi za kiutawala kama nilivyosema awali, mara nyingi zinatumika katika kupanga ile mipango ya taasisi husika. Kwa mfano, kwenye wanapopeleka bungeni mapitio ya bajeti au utekelezaji wa bajeti, mipango yao ya wizara na taasisi husika inatakiwa yaakisi takwimu ambazo zilizopo katika maeneo husika. Jingine ni takwimu za local government, serikali za mitaa. Nazo pia kuna gap kubwa, kuna vitu vingi bado hatujaweza kuvicapture, na vitu vingi ambavyo tunavicapture tunahisi kwamba bado havijaakisi ile hali halisi kama wenzetu walivyoendelea wanavyozitekeleza. Kwa hivyo tumehisi kwamba tukizichukua sekta hizi zitaweza kutusaidia kuimarisha ukusanyaji, uchambuzi na uhifadhi wa takwimu hizo na baadaye kushirikiana. Kuna serikali inakusanya takwimu, lakini matumizi ya takwimu zile ni yana matatizo kwa upande wa kuzishare. Maanake kwa mfano serikali za mitaa zinakusanya takwimu zao. Je, takwimu hizi wanawashirikishaje watumiaji wengine kutoka takwimu zile? Bado tuna hilo gap, na ndio maana tukasema kwamba issue ya data sharing ni muhimu sana. Tunazo data halafu na wengine hawana, wanatakiwa wazitumie, inabidi vipi watazitumia. Lakini kuna issue kwamba ndani ya serikali taasisi mbili tofauti au taasisi tatu tofauti za serikali au taasisi za kimataifa zinatafuta takwimu moja ambazo mwingine tayari ameshakuzikusanya. Kwa mfano WHO inakusanya takwimu za afya, lakini UNICEF wanakusanya takwimu za afya za watoto, za wanafunzi, lakini UNESCO wanakusanya takwimu za wanafunzi za afya za watoto. Kwa hivyo utakuta kwamba takwimu zinafanana na wengi ishakusanya, lakini je, matumizi yake zinatumika katika kuzishare kwa pamoja? Hili nalo pia tunaona kwamba kuna haja kubwa kuzisynchronize matumizi ya takwimu zilizopo ili kuweza kuzalisha takwimu nyingine.
Tunaposema takwimu za kiutawala tunamaanisha katika utendaji wa kila siku wa taasisi za serikali na hata zingine zisizo za serikali, kuna taarifa ambazo zinaweza zikageuka kuwa takwimu. Yaani taarifa ambazo taasisi zile ni lazima zizikusanye au zizipate kutoka kwa watu wanaokwenda kutafuta huduma au bidhaa au chochote kutoka kwao ili kuweza kuwahudumia, lakini zinageuka kuwa takwimu. Nitoe mfano, kwa mfano katika sekta ya afya, ukienda hospitali watahitaji kujua jina lako, jinsi, umri, mahali unapoishi, na pengine wanaanza kuingia kwenye historia, pengine unasumbuliwa na nini, umeanza lini na kadhalika. Zile wanazihitaji ili waweze kutoa huduma yao kwako wewe kama mteja wao. Lakini ukiziangalia zile zikaongezwa na zingine, zinabadilika kuwa takwimu. Kwa hiyo tunachojifunza hapa, tunachopata kutoka kwa wenzetu wa Uingereza ni kuona ni namna gani wao wamefanikiwa takwimu za aina hiyo za kiutawala kuweza kuingia kwenye mfumo rasmi wa takwimu rasmi za nchi, ili na sisi tufuate njia hiyo, kwa sababu katika hali ya kawaida takwimu nyingi tulizonazo zinatokana na tafiti, zinatokana na sensa. Na ukiangalia tafiti hatufanyi kila siku, ukiangalia sensa tunafanya kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo na ni za gharama. Kwa hiyo kwa kutumia takwimu hizi ambazo kila siku zipo, nitoe mfano hata tunaposafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wakati mwingine unafikia kwenye hoteli au kwenye nyumba ya kulala wageni, kuna taarifa unaandika pale. Zile ndio zinaangaliwa katika, ni mfano tu, zinaangaliwa katika namna ya kuweza kubadilika kuwa takwimu, kwa sababu hizo zinapatikana kila siku. Kila siku watu wanakwenda hospitali, kila siku kuna watu wanakwenda kuomba huduma labda za maji, za umeme, za simu. Ili upate hizo huduma kuna taarifa unatoa, na taarifa zile ndio tunahitaji ziwe takwimu na ziweze kuingia katika mifumo ya takwimu rasmi. Na tukifanikiwa katika hilo, kwanza tutaweza kuwa tumepunguza pengo la takwimu rasmi Tulizonazo au tunazotoa au tunazotakiwa kutoa kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu, lakini pia kama serikali kwa ujumla wake. Kwa mfano, takwimu tulizonazo tunazozitumia katika mipango mbalimbali ya serikali, mipango ya kikanda na ya kimataifa ni asilimia kama 50-60 ambayo inatoka na yote inatokana na survey, inatokana na sensa. Lakini bado kuna hilo pengo la asilimia 30 mpaka 40 ambalo ni takwimu ambazo namna pekee ya kuzipata kwa uhakika ni kutoka kwenye vyanzo vya taarifa za kiutawala.